On behalf of the government, we wish to congratulate you all, I mean, for the achievement that Simba Sports Club has made so far up to this stage. We are very positive. We are confident that you are going to win today, just like we have done always. And we wish you all the best. There will be very few spectators on the pitch today, but you are professionals. You know, you don't need to have people cheering you so that you can play. But I know you are professionals, very few, but you know that majority of Tanzanians, and actually it's not only majority of Tanzanians, majority of sports lovers, football lovers, they will be watching today's game. Kwa hiyo nawashukuruni sana, asanteni sana, wote tuko pamoja, asante sana.
Watanzania washabiki wa Simba Sports Club, kama mlivyowasikia coach na nahodha wetu, tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho, na inshallah Mwenyezi Mungu akipenda tutapata matokeo mazuri. Lakini kwa upande wa uongozi wa klabu ya Simba, tunaomba washabiki wetu kokote walipo waendeleze dua na sala, tukiamini mchezo wa kesho hapa Soccer City Stadium tunaweza tukapata matokeo. Kikubwa ambalo labda nataka niwajuze ni kuhusu mchezaji bora wa mechi ya kesho. Kama mnavyofahamu, kampuni ya Emirates ambayo ni mbia katika zawadi ambazo tunazitoa za mchezaji bora wa kila mwezi wa klabu ya Simba, kesho itatoa zawadi ya mchezaji bora wa mechi ambaye atapata shilingi milioni 2. Kwa hiyo tunaomba baada ya mechi ya kesho, kamati ile ya ufundi ikiongozwa na chief coach wa Simba itamtangaza mchezaji bora wa mechi kwa upande wa Simba ambaye ataondoka na donge nono la shilingi milioni 2. Lengo letu ni kubusti wachezaji wetu, ni kuwafanya wachezaji wetu waongeze ari ya kuipambania klabu yao. Lakini mbali ya hilo, klabu ya Simba ina bonus kubwa sana kwa ajili ya mechi ya kesho. Kama ulivyo utaratibu wetu, bonus za ndani kutokana na matokeo huwa hatuseme, ila tambueni ni bonus nono ambayo wachezaji wa Simba wamewekewa mara tu dakika 90 zile zikimalizika kwa klabu yetu kupata ushindi. Thanks a lot from Haji Manara, Simba Sports Club, Johannesburg.